Bwana asifiwe. Majina yangu ni Esther Macharia na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Ninaye furaha kwa sababu ya siku ya leo ambaye Bwana ameifanya. Niko na neno la Bwana ambaye limekuwa msaada katika moyo wangu na naamini ya kwamba hata nawe utakuwa wa kubarikiwa. Neno ambalo Bwana amenipatia kwa ajili yangu na kwa ajili yako ni swali kuuliza ya kwamba je, ni ripoti gani utakaye iamini? Nilikuwa nafikiria kuhusu nyakati hizi. Nyakati hizi ambaye tuko nazo ni nyakati ambazo kuna mambo mengi, na Biblia katika kitabu cha Timothy, 2 Timothy na mlango wa 4 mstari wa 3, Biblia inasema ya kwamba na itafika wakati ambapo katika nyakati za mwisho ambapo watu watakuwa wanapenda kuhubiriwa mambo wanayotaka. Na nilipokuwa ninatazama nikaona ya kwamba katika nyakati hizi tunaishi watu wanapitia mambo mengi kwa sababu ya ripoti ambazo wanazipata na ambazo ndio wanazifuata. Na katika neno ambalo Bwana amenipatia ambayo liko katika Mambo ya Nyakati mlango wa 18 kuanzia mstari wa 4 ambaye tutaisoma, nanena kuhusu wakati mmoja mfalme mmoja aliyekuwa anaitwa Ahabu alikutana na mfalme mwingine Yosefati na akamwambia kwamba angetaka waende vita na yeye. Na wakati alipomuomba waende vita na yeye ili waende wakapigane na nchi ambayo ilikuwa adui ya Israeli, huyu mfalme ambaye anaitwa Yosefati alimwambia kwamba singetaka twende na wewe bila kujua ushauri ambaye unatoka kwa Mungu. Na ningependa tusome ili tuendelee. Kuanzia mstari wa 4, Yosefati akamwambia mfalme wa Israeli, uliza leo na kusihi kwa neno la Bwana. Ndipo mfalme wa Israeli akawakusanya manabii watu 400, akawaambia, je, twende Ramoth-Gileadi vitani au niache? Wakasema, kwea, kwa kuwa Mungu atautia mkononi mwa mfalme. Lakini Yosefati akasema, je, hayupo hapa nabii wa Bwana tena ili tuulize yeye? Mfalme wa Israeli akamwambia Yosefati, yupo mtu mmoja ambaye tungeweza kuulizia Bwana kwa yeye, lakini namchukia kwa sababu hanibashirii mema kamwe, ila siku zote mabaya, naye ndiyo Mikaya mwana wa Imla. Yosefati akasema, la, mfalme usiseme hivi. Ndipo mfalme wa Israeli akamuita akida moja akasema, mlete hima Mikaya mwana wa Imla. Basi mfalme wa Israeli na Yosefati mfalme wa Yuda walikuwa wamekaa kila moja katika kiti chake cha enzi, wamevaa mavazi yao, wakikaa penye sakafu, mtu katika kiti chake cha enzi. Wamevaa mavazi yao, wakikaa penye sakafu pa kuingilia lango la Samaria. Nao manabii wote wakafanya unabii mbele yao. Na Sedekia mwana wa Kenana akajifanyia pembe ya chuma akisema, Bwana asema hivi, kwa hizi utawasukuma Washami hata watakapoangamia. Na manabii wote wakatoa unabii huo wakisema, kwea Ramoth-Gileadi ukafanikiwe, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa wa mfalme. Naye yule mjumbe aliyekwenda kumuita Mikaya akamwambia mfalme, na yule mjumbe aliyekwenda kumuita Mikaya akamwambia mfalme akasema, angalia, maneno ya manabii kwa kinywa kimoja yanasema mema kwa mfalme. Neno lako basi naliwe kama mojawapo lao, ukisema mema. Mikaya akasema, kama aishivyo Bwana, neno lile atakalo linena Mungu wangu ndilo nitakalo linena. Bwana asifiwe. Hiyo ndiyo neno letu la siku hii ya leo. Tumesikia habari ya hao wafalme wawili. Kuna mfalme mmoja ambaye hakujalishwa na ripoti atakayo ananenewa imetoka wapi. Lakini kile alichokuwa anaangalia sana ni kwamba neno lile ambalo na unabii ule ambaye analetewa ni yule ambaye unapendeza moyo wake. Na Biblia imetuambia ya kwamba hawa wafalme wawili, huyu wa Yuda ambaye ni Ahab, yeye moyo wake ulikuwa unafurahia kuyasikia mambo ambaye yeye anapenda. Lakini huyu ambaye ni Yehoshafati, Biblia inasema ya kwamba kwa maana moyo wake ulikuwa mbele ya Mungu, yeye alitaka sana kujua ni nani ambaye ametoka kwa Mungu, ambaye atatupatia maneno na mashauri ambaye kabisa imetoka kwa Mungu. Na Biblia inatuambia ya kwamba ukisoma hiyo hadithi hata kumalizia, utakuta ya kwamba Ahabu akasema ya kwamba yule mtu ambaye ninamjua anaweza kutunenea kutoka kwa Mungu, ninamjua lakini ninamchukia. Kwa nini alikuwa anamchukia? Kwa sababu alisema ripoti ambaye haikumpendeza. Na akasema ya kwamba hiyo ndio sababu ilikuwa ya kwamba yeye anafurahia kukaa na hawa manabii wake. Hiyo ndio mambo ilikuwa inafanya afurahie kuona ya kwamba atasikia wale ambaye sio wa kutoka kwa Mungu. Na kwa hivyo alipoitwa Mikaya, yule aliyekuwa enda kumuita Zedekia akamwambia kwamba wewe utakapoenda mahali pale hakikisha ya kwamba umesema kama wale wengine, kwa sababu hawa wengine wote wamemwambia enda ukapigane na hawa watu ambao unaenda kupigana na wao, utawapiga na utawaangamiza, utawafukuza. Lakini hiyo sio, haikuwa ripoti ya Mungu. Na kwa hivyo huyu Ahabu huyu Mikaya akasema ya kwamba mimi nitaenda kusema tu kile Bwana atakavyoniambia. Na alipoenda mahali pale, na ushauri wake ulikuwa ni kinyume na wa wale wengine, lakini ushauri wake ambao ulikuwa ni kinyume na wa wengine na ambaye Ahabu hakufurahia, maana hata alipoutoa na akasema ya kwamba mimi nimeona wana wa Israeli wakitapakaa mlimani wakiwa hawana kiongozi. Yeye akasema ya kwamba mimi nilikwambia tu huyu mtu haniwaziangi mambo mazuri. Na akasema ya kwamba na Mikaya achukuliwe na afungiwe. Lakini nataka nimshukuru Mungu siku hii ya leo nikikwambia ya kwamba wakati ambapo Mikaya alienda na akafungiwa, naye akamwambia jambo moja, kama hakika utaenda na urudi, basi mimi Mungu hajaninenea, lakini utaona ya kwamba utakapoenda hautarudi, kwa sababu Mungu alikuwa ametumana, na hiyo ndio ilikuwa neno la Mungu. Na wakati ambapo walipoambiwa na wakachukua hatua na wakaenda, Biblia inasema ya kwamba wakiwa vitani, wale watu wa Ramoth Gileadi walikuwa wameshauriwa, nyinyi msiende kutafuta ama kupigana na watu wengine wote, lakini kile mtakachoenda kutafuta, endeni mtafute mfalme Ahabu ambaye ndiye mfalme wa Israeli, na mkisha kumaliza ndio sasa mtarudi. Na sasa wakati ambapo walienda, Biblia inasema ya kwamba walipokutana katika uwanja wa vita, walienda na wakaona mfalme ambaye ni Yehoshafati, yeye alienda akiwa na mavazi ya kifalme, lakini Ahabu alienda akiwa na mavazi ya kawaida. Na wakati alipofika mahali pale, walitafuta wakaona huyu ambaye alikuwa na mavazi ya kifalme, na wale maadui wao wakamfuata Yehoshafati, na walipokuwa wamemkimbiza sana, yeye akapiga, yani akalia. Na ninamshukuru Mungu kwa sababu Biblia inasema ya kwamba hao watu wakajua ya kwamba kumbe huyu sio mfalme yule tunayemtafuta, na kwa hivyo wakaachana naye, kwa sababu mkono wa Mungu, vile moyo wake ulikusudia kufuata vile Mungu anasema, yeye mkono wa Mungu ulikuwa juu yake, na kwa hivyo ukawa ni mkono wa kuweza kumlinda. Na yeye Ahabu mahali alipokuwa aliko, na Biblia inasema ya kwamba mmoja wa wale maadui alirusha tu mshale, lakini yule mshale ulienda na ukamlenga na ukawa wa kumuua. Na kwa hivyo nataka kusema ya kwamba katika nyakati hizi za mwisho, nilipokuwa ninatazama nikaona ya kwamba kuna mambo mengi ambayo imeharibika katika maisha ya watu, kwa sababu watu wengi wamegojea ushauri ambaye sio wa Mungu. Wanafuata ushauri ambaye unapendeza mioyo yao, wamefuata ushauri ambaye unapendeza rika yao. Kama sasa jana kuna mama moja alikuwa ananipatia hadithi kuhusu mtoto mmoja. Huyu mtoto alitumwa na mama yake na akaambiwa chukua pesa mahali fulani na upeleke nyumbani. Lakini akiwa njiani kupeleka nyumbani, alipigiwa simu na rafiki yake, akamwambia wewe fanya hivi, tukutane mahali fulani alafu twende bash. Na walipokuwa wameenda pale katika bash, walienda na wakafunga simu zao na wakafanya ile mambo ambayo rika yao inafurahia. Lakini katikati ya bash ikiendelea, kuna kitu kili happen, na wale waliokuwa na wao wakajua kwamba huyu kijana alikuwa na pesa katika mfukoni mwake, na wakaanzisha vita. Yule kijana akawa wakupigwa sana, na alipokuwa akipigwa, huyu ambaye alikuwa amemuita hakuwa na msaada wake, lakini yeye alikuwa amekosea ushauri wa mama yake aliyekuwa na mshauri ya kwamba achukue pesa na aende nyumbani, lakini akaona ya kwamba mimi nitafuata hawa rika yangu, wakiniambia twende mahali ambapo tutaenda kufurahia. Lakini kile ambacho kiliendelea ni kwamba pesa zile zilipotea zote, na yeye akawa wakupigwa usiku wote, na asubuhi walipofika akaambiwa hata zaidi ya ile pesa ilikuwa kwa mfuko yake kuibiwa, yeye amechukua simu ya watu, na kwa hivyo itabidi alipe. Na kwa hivyo mama yake akaenda hasara kubwa kwa sababu ya mashauri. Bwana asifiwe. Na hata hivyo ndivyo katika boma nyingi ambazo tunaishi, watu wengi wamekuta wameharibu boma zao, watu wengi wameharibu mambo yao kwa sababu ya ushauri. Kwa sababu kila wakati unapokusudia kufanya jambo, tuseme kama sasa ukiwa katika nyumba yako, kuna watu na kuna sauti unazozisikia, kuna mashauri unayopewa. Maybe mtu anakuja anakuambia mimi siwezi nikafanyiwa hivi, na unasikia hiyo mashauri ni mzuri sana, na unaona ya kwamba hiyo ndio mashauri nitakayoifuata. Kama kuna shida katika nyumba yako, mtu anakuja anakuambia kwamba heri utoke katika hii nyumba yako, ama sauti ingine inakunenea. Hata ndani yetu kuna sauti zinazonena. Wakati mwingine unaweza kusikia kwamba mimi sitafanya hivi, na ni kinyume na vile Mungu anataka ufanye. Lakini wakati utakapoenda ufuate mashauri yako, wakati utakapoenda ufuate mashauri mabaya, unaenda unajikuta ya kwamba unakutana na shida ambaye haungekutana naye. Na hapo ndio unaendanga unasema, I wish ningesikiliza sauti yangu, I wish ningesikia sauti ambayo ilikuwa inanena ndani yangu. Siku hizi za mwisho ni heri Bwana atusaidie, kwa sababu hata katika nyumba ya Mungu watu wengine hawaendi kutafuta utakatifu, lakini tunaenda katika nyumba ambazo tunatabiriwa na tunaambiwa mambo ambayo inatufaa, mambo ambayo tunasikia haya ndio tunataka kusikia, haya mambo ambayo ni tupande mbegu, haya mambo ambayo nilete vifagio, haya mambo ambayo ni tufanye mambo ambayo sio kulingana na maandiko. Lakini ningekuomba ya kwamba siku hii ya leo kumbuka ya kwamba Mungu anakuwazia mambo mema. Neno la Mungu linatuambia kwamba wakati wote yeye anatuwazia mambo mema, anatuwazia mambo ya kuendelea, anatuwazia mambo ya kufanikiwa. Lakini mashauri ambayo tunayapata inafanya tupite katika njia za shortcut. Mwingine atakwambia twende, kuna mtu ambaye anaombeana, twende, kuna mtu ambaye anapeana msaada, lakini haugojei Mungu, kwa sababu ni vizuri ujiulize pamoja na mashauri mengine, ujue na Mungu anataka nipitie njia gani, anataka nifanye nini. Ni vizuri wewe ukiwa mpendwa ujue ya kwamba katika nyakati hizi kuna uovu mwingi, lakini heri wale watu ambaye wanataka kusikia kutoka kwa Mungu, maana hawa wanafanikiwa, hawa wanapata njia, hawa wanapata kuendelea, kwa sababu Mungu hakuna wakati moja anakutupa. Ukisoma katika neno la Bwana linatuambia tusifadhaike mioyoni mwetu, maana tunamwamini Mungu. Lakini wakati mwingine unajipata ya kwamba kama kuna shida ambayo uko naye, unasumbuka, unaenda kutafuta mashauri kwa watu, unaenda kutafuta mashauri, na wakati huo ndio unapelekwa katika njia zisizofaa, ndio unapelekwa unaambiwa twende kwa mganga fulani, ndio unapelekwa unaambiwa twende tukapakwe mafuta mahali fulani, lakini hiyo ni kinyume na mapenzi ya Mungu, na unajipata katika hali hiyo unakutana na shida nyingi. Bwana asifiwe. Nilikuwa naangalia wale ambaye wanataka kusikia sauti ya Mungu. Mungu huwa msaada wao. Nilikuwa naangalia katika Biblia kuna mahali ambapo ukisoma katika Nehemia 4 unakuta ya kwamba Nehemia wakati mmoja alikuwa nchi yao ilikuwa imepigwa na sasa wakawa wao wameenda mateka, lakini akiwa katika nchi ya mbali akaulizia na akasikia mahali pale kwao ukuta wa Yerusalemu umebomolewa, na akachukua hatua, na alipoenda kutengeneza ule ukuta, Biblia ilikuwa inaniambia kwamba alienda akakutana na watu wengine ambaye ni kina Tobia na Sanbalati. Watu hawa waliposikia kwamba wanajenga ukuta, watu wale walikuja kuwadhihaki. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu wao walitaka wakisikia dhihaka zile waishiwe na nguvu, wakisikia dhihaka zile waishiwe na shauku ya kufanya kazi na kumalizia. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu wao waliamua hawatasikia kutoka kwa hao watu, lakini wakagojea ile ripoti ya Mungu ya kwamba wao watamaliza yule ukuta. Na kwa hivyo waliendelea pamoja na dhihaka zile, wao hawakuzifuata, lakini walikusudia mioyoni mwao ya kwamba sisi tutapursue our dreams. Na saa hii ninajua ya kwamba kuna mtu ambaye amefungua biashara, kuna mtu ambaye ameanza jambo, lakini watu wakaja wakakuchekelea, watu wakaja wakakudhihaki, na ukasikia kwamba umeishiwa na nguvu, na ukasema ya kwamba hivyo watu hawa wanavyosema, ninajua ya kwamba kweli mimi sitaweza, kweli mimi sitafaulu. Biashara watu wameweka, lakini biashara aina hii ninaweka, ninaambiwa na watu ya kwamba hasifaulu. Ningekuomba ya kwamba tafuta mashauri ya Mungu, kwa sababu mashauri ya Mungu inakuambia kwamba wewe ni mshindi. Na wewe ukiamua ndani ya moyo wako ya kwamba nitazingatia mpaka mwisho, na hautakuwa na nafasi ya kuvunjika moyo. Maana watu wengi wamekaa katika hema ya kujihurumia, watu wengi wamekaa katika hema ya kujiona ya kwamba hawawezi. Lakini ni heri Bwana akusaidie siku ya leo, ujue ya kwamba hayo mambo ambayo unaona hauwezi, ujue una uwezo, unaweza. Ujue ya kwamba unaweza, kwa sababu sio wewe utajiwezesha. Huwa ninapenda sana kusikia inspiration hii kutoka kwa watu wale ambao walikuwa chini sana na sasa wameinuka, na ni huwa ninafuata hadithi za watu wengi. Lakini katika hadithi za hao watu wote nimesikia kitu kimoja ambacho nimeona kinafanya watu washinde, ni ile sauti uliyosikia ya kwanza ambaye Bwana alikunenea na akakwambia fanya, akakupatia go ahead. Na ulipokuwa unapursue, hata kama kuna challenges ambazo zilikuja, uliendelea kufuata ndoto yako, uliendelea kufuata maono yako. Na hiyo watu hao, ninaona ya kwamba mwisho ya mambo yote watu hawa huenda na wanakuwa wakumalizia vizuri. Watu hawa wanaenda na wanakuwa wakufanya yani wakupursue, na kwamba watu wale wanamalizia vile ambavyo Bwana anakusudia, kwa sababu hawavunjiki moyo. Na kwa hivyo siku ya leo nataka kunenea moyo wako ninaponenea moyo wangu, kwa sababu nyakati hizi utasikia mambo mengi. Maybe hata utakuta wewe, nilikuwa nafikiria kuhusu vijana wengine ambao maybe ulijaribu kwenda kuoa, na yule bibi ulikuwa unaenda kuoa ama bwana ulikuwa unaenda kuoa, watu wenu wakakwambia kwamba huyu hafai katika maisha yako, lakini wewe ulikuwa muombaji na ulikuwa umeokoka na ukaona ya kwamba huyu ndiye ambaye Mungu amenipatia, lakini kwa sababu ya sauti zilizonena nje ya moyo wako, ambayo sauti ambazo hazikuwa zimetoka kwa Mungu, uliposikia sauti zile ukawa wa kuachilia. Lakini wale ambao walisimama na wakamwambia Mungu, nitakugojea mpaka ufanye njia. Hapa ambapo nimefika, hapa ambapo ninaambiwa siwezi, Mungu wewe uliniambia na ulinipatia go ahead na ukaniambia kwamba nitaweza. Na kwa hivyo unazidi kugoja na unajua kwamba siku moja nitakaposimama nitawaonesha ya kwamba Mungu alikuwa nyuma yangu. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo nataka kusema nini? Nataka kusema ya kwamba wewe mpendwa, usifike mahali pa kuishiwa na nguvu. Endelea kusikia sauti ya Mungu na usisikie sauti ya watu, kwa sababu sauti ya watu itakuonesha vile ambavyo wewe ni bure. Itakuonesha ya kwamba wewe hauwezi. Itakuonesha ya kwamba wengine ndio wamebarikiwa kuliko wewe. Itakuonesha ya kwamba wewe sio material ya kubarikiwa. Lakini utakapogojea Mungu, utajua ya kwamba utakaposikiliza sauti ya Mungu, utajua ya kwamba hata wewe unaweza. Siku ya leo isiwe ni siku yako ya kilio. Siku ya leo isiwe ni siku yako ya kilio. Lakini hebu ikawe ni siku yako kusikia sauti ya Mungu, yako kusikia mashauri kutoka kwa Mungu. Kama hivyo ambavyo tumesoma, tukasikia ya kwamba Yehoshafati alilindwa na Mungu kwa sababu yeye alifuata moyoni mwake ulikusudia ya kwamba nataka nitembee na Mungu, nataka nitembee na mashauri ya Mungu. Na alipoenda katika vita, Mungu alikuwa upande wake na aliweza kumpigania. Na kwa hivyo hata na wewe wakati wote utasikia sauti ya Mungu, wakati wote utakavyofuata sauti ya Mungu, hakika hautapotea njia. Nilikuwa naangalia wakati moja Daudi, Biblia inasema ya kwamba alitumwa na baba yake akapeleke chakula kwa madugu zake ambayo walikuwa wameenda na walikuwa katika uwanja wa vita. Na ilikuwa vita hiyo ilikuwa ya kwamba mtu mmoja atolewe katika upande wa Filistini na mwingine atolewe katika upande wa wana wa Israeli ili waweze kupigana, na atakayeshinda ya kwamba nchi yao itakuwa huru yani itakuwa mtumwa wa wengine. Na wakati ambapo Daudi alipoenda mahali pale, alienda akakuta ya kwamba wale wote waliokuwa wamekuja katika vita walikuwa wamekaa kando, pamoja na hata mfalme Sauli walikuwa wamekaa kando, na walikuwa na hofu mioyoni mwao kwa sababu ya mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Goliathi, na ambaye alikuwa akiamka kila asubuhi na anaenda akiwa amejitandaza, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba yeye alikuwa ni mrefu na alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na kimo kubwa, lakini wanaume waliokuwa wameenda vitani walienda na waliposikia sauti yake wakawa wanamuogopa. Lakini jina la Bwana liinuliwe, kwa sababu kuna huyu mmoja ambaye alimwamini Mungu wa mbinguni, ambaye aliamini Mungu wake, ambaye aliamini vile Mungu anaweza kumfanyia. Ni huyu ambaye ni Daudi. Daudi alikuwa ni kijana kidogo, na Biblia inatuambia ya kwamba katika udogo wake yeye alisikia ameudhika sana na akashindwa, nani huyu ambaye anadhihaki wana wa Israeli? Nani huyu anadhihaki Mungu wetu? Na akajisikia kwamba mimi nitasimama katika huu mwanya, kwa sababu alikuwa na imani na Mungu wake, na alijua ya kwamba atakapoenda na ushauri wa Mungu yeye hataweza kushindwa, kwa sababu alijua ya kwamba Mungu sio wa kudhihakiwa. Na kwa hivyo aliposimama, Biblia inatuambia kwamba walijaribu kumvalisha mavazi, lakini yeye akasema hataki. Walijaribu hata wengine kumuonesha vile hawezi, lakini sauti ndani yake ilijua ya kwamba yeye ni shujaa. Alijua ya kwamba yeye ataweza. Na kwa hivyo wakati alipoenda mahali pale na ikasemekana sasa ameshindwa kuvaa hizo mavazi, Biblia inatuambia kwamba yeye alienda na ile kitu kidogo tu alikuwa naye, kwa sababu alijua sio mimi ninapigana. Na alipoenda mahali pale, Goliathi naye alipomuona akawa akumchekelea, lakini jina la Bwana liinuliwe, kwa sababu Daudi yeye hakuangalia vile huyo mtu anavyomkejeli, lakini aliangalia jinsi Mungu alivyo mkubwa. Na aliposimama mbele zake akamwambia nitakuua, na huyo mtu akawa wa kucheka. Alipoangalia amekujia yeye na nini, maana yule alikuwa na vitu za vita, na watu walikuwa wamemwambia huyu mtu ni hodari, ameishi kupigana miaka mingi, hautamuweza. Wewe ni kijana mdogo tu, wewe ni kijana ambaye umekuwa tu katika machungani. Lakini jina la Bwana liinuliwe, kwa sababu Daudi hakuangalia udogo wake, aliangalia Mungu wake, na alipomtazama Mungu aliweza kumshindania. Na Biblia inatuambia kwamba yeye aliweza kumuua Goliathi kama vile tunajua. Nami nataka nikwambie siku ya leo ya kwamba huenda mambo ambayo yako mbele zako yanakaa kama mlima, na maybe unaambiwa hata ugonjwa ambaye uko naye. Siku hizi kuna magonjwa ambaye watu wengine wameshikia ripoti zao na wameletewa ripoti kuambiwa kwamba wewe uko na kansa, wewe uko na ukimwi, wewe uko na ugonjwa aina fulani, na ugonjwa huu hauponi. Hiyo ni sauti ya mwanadamu. Ugonjwa huu hautaweza kufaulu. Hiyo ni sauti ya wanadamu. Huu ugonjwa utatumia pesa mingi. Hiyo ni sauti ya mwanadamu. Lakini sauti ya Mungu ni kwamba yeye ndiye mponyaji wetu. Alilituma neno lake tuweze kupona. Na yeye ambaye anatuambia kwamba tusifadhaike mioyoni mwetu, bora tunamwamini. Huyo ndio ningekushauri umtumainie hata siku ya leo. Kanusha ripoti zote ambazo umezipata. Kanusha ripoti zote za watu wenu wakikwambia sasa unafilisika, biashara yako haiendelei vizuri, maisha yako haiendelei vizuri. Hiyo ni ukweli. Lakini nataka nikwambie kwamba kuna huyu Mungu ambaye ana uwezo wa kubadilisha hali. Simama na neno la Mungu. Simama na ukweli ya kwamba Mungu huyu ndiye anaweza. Mungu huyu ndiye anaweza. Mambo yako yote mpatie yeye na yeye atakushindania. Wakati mmoja tunaambiwa katika Biblia pia kuhusu mtu mmoja ambaye alikutwa akipuliza ngano na akiwa amejificha, na ambaye alikuwa anaitwa Gideoni. Gideoni alipoambiwa wewe ni mkuu wa vita, aliuliza mimi sasa ni mkuu wa vita aje? Nitaweza na saa hii mahali niko nimejificha na nchi yetu imevamiwa, tumewezwa sana. Lakini akasema hata mahali ambapo nimetoka ni familia iliyo dogo, ni mahali ambapo hatuna watu, yani hatuna jina kubwa. Lakini jina la Bwana liinuliwe, kwa sababu yeye ndiye alikuwa amemtumania.
Na wakati alipofuata mashauri ya Bwana, na hata kama alienda akamwambia Mungu, ninataka unidhihirishie, Mungu nataka tu unioneshe, na Mungu akamuonesha, ni kweli ni mimi nimetumana na utashinda vita. Na akamshauri vile atakavyofanya. Na kama vile tunajua hiyo hadithi, yeye aliweza kufaulu na aliweza kukomboa nchi yao, kwa sababu alipokuwa yeye anajiona ako duni, akaambiwa enda na ile nguvu kidogo uko nayo. Na mimi siku ya leo nataka kukwambia kama Gideon, simama na hiyo nguvu kidogo uko naye. Hiyo kitu kidogo ambayo unaona uko naye, hiyo biashara yako kidogo ambayo unaona inaisha, hiyo tumaini kidogo ambayo uko naye, kwa sababu tunajua shida ni nyingi ambayo ziko na watu. Lakini nataka nikwambie wale watakaosimama na Mungu, watakaogojea sauti ya Mungu, usikimbie kusikia vile utatabiriwa na watu eti utakuwa na mambo mazuri. Sikia kutoka kwa Mungu, kwa sababu wakati mwingine mashauri ya Mungu ijapokuwa inaonekana yakiwa magumu, ijapokuwa inaonekana tunafinyika, lakini najua ya kwamba mwisho wa mambo yote tunatokea tukiwa washindi. Na kwa hivyo hata na wewe usivunjike moyo. Hata na mimi kuna mambo saa ingine inakujaga unaona ni mazito, lakini ninajua ya kwamba kuna njia mahali ambapo kunaonekana hakuna njia. Ukimfuata Mungu na ufuate neno la Mungu, kwa sababu kila na wakati Biblia inatuambia kwamba msiogope, simameni, nitakuwa pamoja nanyi. Na ukikubali ya kwamba neno la Mungu liwe mshauri wako, ninajua ya kwamba kila siku utakuwa na jambo jipya la kujua kwamba kuna jambo Mungu atanifanyia, na kwa hivyo hautakuwa wa kuisha. Wakati huu tukiangalia, kuna watu wengi ambapo huwa hata wanajinyonga, wengine wanapotea kutoka kwa familia zao kwa sababu wanaangalia hili jambo ambaye liko mbele zangu ni kubwa. Nataka nikwambie sio kubwa kuliko Mungu wako. Ni heri umngojee Mungu, hata kama kuna njaa, hata kama kuna mambo gani unasikia unayapitia, kwa sababu hata katika media unapotazama na kusikia, unasikia watu wengi wamevunjika moyo, wengine tu wanaona sasa mimi nimefika mwisho, nasikia tu kuondoka hata kwa Mungu. Wengine hata saa hii wana hasira na Mungu kwa sababu wanaona nimemuomba na kweli mambo yangu haiendelei vizuri. Nataka nikwambie ya kwamba neno lile alilokuambia ya kwamba ako pamoja na wewe, wewe fika mwisho wa huo yani ya hiyo uzito ulio nayo, na mwisho yake yeye atakuja. Ukiona hajaingilia leo, anajua kuna kesho. Ukiona hajakuua leo, anajua kuna matumaini, na ya kwamba siku moja utamalizia, na utamalizia ukiwa mshindi. Sitaki kuendelea sana, nataka Bwana aweze kuwabariki, na wale ambaye hamjuani na Mungu uweze kumjua Mungu, ili unapokuwa katika hali gumu umkimbilie Mungu ambaye unamjua, na mbarikiwe.